Eliud Sergi Pascal anapita nao Sixtus Robert Sabilo sasa. Sabilo! Huyu ni mtu ambaye anaujua huu uwanja vizuri na ni mtu ambaye anauendeleza moto aliyouanza katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Alichofanya Dodoma anawafanya Singida Big Stars. Nilikwambia kwamba aliwahi kuwafunga pia Singida United wakati akitumikia Stand United. Huyu ni Sabilo, ana kasi, ana vision, ana target. Miguu yake imejaliwa ufanisi na ni ufanisi ambao anautumia kuinufaisha Mbeya City. Mapema kipindi cha pili alifanya kazi nzuri BMS Kano, lakini haikufua dafu. Si yeye wala safu yake ya ulinzi wala mlinda mlango ametacha Boniface Mnata. MK14 inawekwa cross ndani kumtafuta Peu da Cruz, lakini inakuwa ni mali ya mlinda mlango Harun Mandanda anakosa. Dario Federico, Dario Federico, Dario anakwenda chini, Uza anasema ni mkwaju wa penalty, anafunika mkwaju wa penalty Ahmada Simba, na kadi ya njano anaitoa in a fraction of 2 minutes. Mbeya City kupata goli la kuongoza. Aliucheza na kutoa katika himaya yake Harun Mandanda. Dario Federico akaucheza mpira na kwenda chini na kumshawishi mwamuzi Ahmada Simba kwamba ameguswa, akamshawishi Ahmada Simba kwamba ameguswa na akatumia advantage ya miguu aliyoirusha Samson Madeleke. Nyoyo za watu wa Singida, matumaini yote yapo juu ya winga wa Kibrazil Dario Federico da Silva Jr. Anafuta pumzi mara ya pili. Dario! Yes, he does! Dario Federico da Silva Jr. Mwite catalyst. Macho yaliona ya Ahmada Simba kwamba inastahili kuwa mkwaju wa penalty na akaiweka baada ya kufunikwa. Catalyst akampoteza mlinda mlango Harun Mandanda. Alipokwenda na mpira ulipokwenda ni vitu viwili tofauti. MK14 imefika kwa Bruno Gomes, Peu da Cruz nyanyua mpira ule, Bruno, nafasi, Bruno! Brazilian moment continues. Balala wa Brazili bado linaendelea kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Anamalizia kazi Mbrazil mwingine Bruno Gomes, bulletproof, what a finish! Katikati ya miguu ya mlinda mlango Harun Mandanda ulipita mpira na katika nyavu za Mbeya City ukatuama mpira uliopigwa kibrazil na Brazilian modern holding midfielder, bulletproof.